Nini tunahitaji mahusiano yenye afya? Kwa nini? Why do we need? Why do we need healthy relationships? Kwa nini tunahitaji mahusiano yenye afya? Kwa nini? Sababu ya kwanza, it is natural. It is natural kwamba tumeumbwa, we need each other. We need belongingness. Yani tumeumbwa tunaita, kila mwanadamu ana kiu ya kubelong kwa mtu fulani. Kila mwanadamu ameumbwa ana kiu ndani yake ya kuambiwa anapendwa. Kila mtu na ana kiu ya kumpenda mtu, na yule anayependwa naye aseme napendwa na fulani. Ndio maana hakuna neno unalichukia na hutaki kulisikia kama it's over. Ingine ukisikia hivyo, hata kama uko kwenye menstrual cycle zinakata. Hilo neno hatulitaki kabisa. Kwa nini? Everyone wants to be belonging somewhere. Ndio maana mwingine ananyanyaswa kwenye mahusiano mabaya, lakini hatoki. Kwa sababu anajua nikitoka hapa si bora zimu ili kujualo. Nikitoka hapa nitapata shida, kwa hiyo bora nikae naye tu hivyo hivyo. Kwa sababu kila mmoja, it's a natural thing. Maslow, Abraham Maslow kwenye theory yake hierarchy of needs anazungumza basic needs, then kuna needs of belongingness. Kabla hujakwenda kwenye self actualization, needs to belong ni kitu cha asili. Mungu akamwambia Adamu, sio vema huyu mtu awe peke yake, mfanyie msaidizi. Ndio maana kuna umri ukifika, you feel natural need ya kuhitaji mtu, kuanzisha mahusiano, na ndugu zako wengine wanatamani. Ndio maana unaweza kuwa na baba au mama mkali, geti kali, hataki utoke, hataki uende wapi, kwa sababu anataka ukae. Kuna umri ukiendelea kukaa geti kali nyumbani, mama yule yule anakuambia hivi, wewe utoki? Hivi wewe uendi, wewe tuko barabarani. Mama mmoja aliniita, jamaa mmoja nilikuwa nasoma naye anaitwa Hemed. Alikuwa msongo, anasoma, akifika nyumbani anasoma, yani kokote anasoma. Mama akaniambia, Mauki, mtoe huyu barabarani, takosa hata mwali mimi, unajua. Na nikamwambia kweli mama, umeona vizuri huyu jamaa. Tukamtoa, kaendelea endelea, akaona watu huko, akawa na mahusiano mengi kuliko tulivyoweza kufikiria. Yaani akapitiliza kabisa. Kwa hiyo hata wazazi, watu wanazunguka somewhere somewhere wanajua kabisa kwamba mbona wewe huoi, mbona wewe huolewi, kwa sababu it's a natural need ambayo kila mtu anafahamu kabisa tunahitaji. Lakini sababu ya pili ya kwa nini tunahitaji healthy relationship au healthy relationship au mahusiano yenye afya ni kwa sababu kila mmoja ana kiu ya kuwa happy. Kila mmoja ana kiu ya kuwa na peace. Kila mmoja ana kiu ya kuwa na companionship, urafiki. Kila mtu ana kiu. Na hamna kitu kizuri kama ukapendana na mtu alafu yeye mwenyewe ndo akawa pia rafiki yako mkubwa. Wengi tunakosea, rafiki yako anakuwa wengine, mpenzi anakuwa mwingine. Huyu unasema naye mambo mengine, alafu mambo mengine unasema haitakiwi. Itakuwa your lover should be your friend. Una uhuru wa kuongea mambo. Sio unakuwa na mpenzi hata kumwambia nina njaa unaogopa. That's not your friend. That thirsty, ile kiu ya kuwa na rafiki na inafanya tunatamani kuwa na watu. Tuna kiu ya kuwa na. Ndio maana unapoona marafiki zako wana watu na wewe unaona, hivi mimi naumwa na ukilema, disability au nini? Mbona hawaji? Na client wangu mmoja anakimbizana naye kwa sababu anasema mbona mdogo wangu ana mpenzi na wakati ni mdogo, mimi bado sina. Kila wakija wanaondoka. Naambia kuna vitu vinawafanya wakija wanaondoka, kwa nini wasikae? Ukiona watu wanakuja na kuondoka kuna shida. Jichunguze.